Mstahiki Meya wa Baraza la Manispaa wa Magharibi A, Ndugu Chumu Shwari Machano, amewataka vijana kushirikiana na Jumuiya ya Kiislamu ya JAI katika zoezi la kuchangia damu ili iweze kusaidia wagonjwa mbalimbali nchini. Ameyasema hayo Welezo kwa wazee katika mkoa wa Magharibi A wakati wa kuadhimisha siku ya vijana kimataifa, ambapo wameshirikiana na taasisi ya JAI, vijana wa mabaraza ya shehia pamoja na Zafa Plus wakati wakifanya usafi katika eneo hilo kwa lengo la kuwaenzi wazee hao.
Uwepo wenu pamoja na JAI kuonesha umuhimu wa kuchangia damu na kushirikiana na vijana wa wilaya Magharibi A kwa kushirikiana na masheha wao na shehia katika kuelekea siku ya vijana, lakini katika kuchangia damu, manake niseme ukweli tu, damu inatusaidia sana. Na hapa tukiangalia leo hii unaweza kupata ajali ukahitaji damu, utaipata wapi kama damu haipo? Manake tuchangie damu kuwasaidia wenzetu, hasa akina mama ambao wanapoteza damu nyingi, hasa katika shughuli yao ya uzazi. Mimi niseme tunawapongeze na niwapongeze tena kwa siku ya leo kuifanya ni siku muhimu katika kuja katika jimbo la Welezo, wilaya Magharibi A, shehia ya Welezo, katika kuja kuwafanyia usafi wazee.
Naye amiri mkuu wa JAI Zanzibar, Dr. Salum Sefu, amewataka vijana hao kutumia fursa ya majukwaa ya vijana ili kushajihisha wengine kujua umuhimu wa uchangiaji damu.
Mna hazina nzuri ya vijana, lakini afya za vijana ni kitu ambacho chenye thamani kubwa. Hawa vijana wetu ndio afya zao zikoje ili waweze kufanya kazi vizuri, ndio. Kwa hivyo tukasema tufahamishe kwamba kuna suala hili muhimu la uchangiaji wa damu ambao kuna faida za kimwili, kuna faida za kiakili, kuna faida za kijamii na kuna faida za akhera vile vile. Sijui tunafahamiana. Lakini tuhimizane katika kuchangia damu kwa sababu tunapata fursa ya kutizama, kucheki afya zetu. Kila mtu tumeona magonjwa yaliyopo katika jamii yetu sasa hivi, na hayana mdogo hayana mkubwa, na tunahimizwa kufanya mazoezi na tunahimizwa vile vile kucheki afya zetu, angalau kila mwaka mtu acheki afya yake mara moja. Sasa njia nyepesi ni katika kutumia fursa ya kuchangia damu, kwa sababu unapokwenda kuchangia damu unaweza kuthibitisha afya yako kwamba wewe uko salama.
Aidha, amesema kuwa utoaji wa damu unasaidia kupunguza maradhi ya moyo, kansa pamoja na maradhi mengine.
Maradhi mengi yanohusiana na cardiovascular disease, maradhi ya moyo, kwa kuchangia damu basi wataalamu wanasema yanapunguza kiasi kikubwa uwezekano wa kupata maradhi haya. Maradhi ya pressure pia uwezekano unapungua kwa ile tabia ya ku flash kila mwaka, kila mara una flash kutoa vitu nini damu, alafu inatengenezwa nyingine, kwa sababu mwili ukitoa damu unachukua muda wa wiki 3 mpaka mwezi kucompensate ile damu uliotoa. Kwa hivyo una stimulate body yako katika ku renew ile damu. Na vile vile inasema kwamba unapunguza uwezekano wa kupata maradhi ya kensa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna madini ya chuma na madini nyingine chungu nzima ambazo zinarundikana katika mwili, zina deposit, na mwili wetu inabidi uchukue nguvu zaidi ya mafigo, ndio kujaribu liver kuyatoa, detoxification liver ndio kutoa, lakini haiwezi kutoa nini kukop moja kwa moja. Kwa hivyo unapomchangia mtu damu unakuwa unapunguza mzigo wa vitu kama hivi.
Wakati huo huo, katibu wa masheha mkoa wa Magharibi A, ndugu Mwadini Haji Jongo, ametoa wito kwa vijana kudumisha usafi katika maeneo mbalimbali nchini pamoja na kuchangia damu kwa lengo la kuwasaidia jamii na wazee nchini.
Sisi masheha na shehia zetu kuna mazoezi kwa maalum ya usafi. Kwa hiyo mabaraza ya vijana, mabaraza ya vijana shehia na wilaya, tunaomba ushirikiano wenu ili tuendelee kufanikisha masuala ya usafi katika jamii zetu. Tunafahamu sote usafi ndiyo kila kitu. Hakuna usafi basi hakuna afya, hakuna kitu chochote kizuri. Kwa hiyo Tunaomba tushirikiane ili tuwe shehia zetu ziwe safi, sote kwa pamoja, jamii yetu ipate kuboreka na iwe na afya safi. Lakini la ziada, naomba sote tushirikiane na hii jumuiya tukachangie damu ili iweze kusaidia ndugu zetu, mama zetu, baba zetu. Hii ni njia moja ya kusaidia na kutoa sadaka. Kwa hiyo tunaomba sana ili tushirikiane sote kwa pamoja ili tuone tunachangia damu kwa kusukuma mbele taifa letu.
Nikiripoti kutoka kwa wazee mkoa wa Magharibi A, ni mimi Masudi bin Ali wa Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.